Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji, na kukaribisha tena katika kuendelea na vipindi vyetu kwa jina Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kisa kilichotajwa katika kitabu cha Ihya'u Ulumiddin cha Al-Imamu Al-Ghazali, kwamba bwana mmoja alikuwa akiishi katika baadhi ya miji, akiishi katika mji fulani. Na huyu bwana alikuwa na ng'ombe wake, ambaye ng'ombe huyo alikuwa ndiyo kitega uchumi chake, ndiyo ng'ombe anayemletea riziki, ndiyo ng'ombe anayemletea mapato. Mapato yake yote sababu ni ule ng'ombe, kwa sababu alikuwa ng'ombe wa kukama maziwa, kwa hiyo humkama maziwa na kuuza. Lakini huyu bwana alikuwa na tabia mbaya sana aliyokuwa akiifanya katika maziwa yale, tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza, nako ni kughushi, kutanganya kifaacho na kisichofaa, ili kusudi watu wanunue. Watanganya tomato nzuri na mbaya, watanganya viazi vizuri na vibaya. Yeye alikuwa akitanganya maziwa na maji ili apate kwenda kuuzia watu. Na tabia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza, na umma wa Kiislamu wanafahamu. Mtume asema, man ghashana falaysa minna, si katika sisi mwenye kughushi. Ni makosa Muislamu kuwaghushi wenzake. Huyu bwana ilikuwa ndio mtindo wake, ili maziwa yaonekane mengi, akitanganya na maji tungu mzima, kisha ndio akiuza. Siku katika masiku kukaingia zimba, mafuriko ya maji yakaingia, yakasomba kila kitu, na miongoni mwa vilivyosombwa ni ng'ombe wake, akapelekwa na maji. Baada ya kutulia lile zimba, yule bwana akija akiangalia mali zake, alisikitika sana kwa kumkosa ng'ombe wake ambaye ndiyo chanzo cha riziki yake. Alihuzunika sana. Katika hali ya kuwa yuhuzunika, hana raha, watoto wake walikusanyika wakamfuata, wakamwambia, baba, usihuzunike, yale maji uliokuwa ukiyachanganya na maziwa ni maji hayo hayo yaliyokusanyika yakakusanyika yakakusanyika mpaka yakawa mengi, yakarudi yakakuangamizia ng'ombe wako, yakarudi yakakuondoshea kitega uchumi chako. Kwa hiyo usihuzunike, ni yale yale tu, hadhihi bitilka, ni haya yaliyokupata kwa sababu ya yale uliyoyatenda. Watoto wakamkumbusha baba yao kwamba aljazau min jinsi al-amal, utalipwa kulingana na matendo yako. Kisa hichi ndio chatupeleka kwenye mazingatio mimi na wewe ndugu yangu, kwamba tukae tuzingatie kwa makini, tuelewe kwamba tunaoyafanya yataturudia sisi wenyewe. Usikae ukifanyia watu ubaya kwa kutarajia kwamba ubaya ule wawafanyia wale watu tu. Jua kwamba utakurudia wewe ule ubaya, utakupata. Kama unavyotenda ndivyo utakavyotendewa. Usikae kwa kutarajia wewe utatukana watu, utadharau watu, wewe pia atatokea wa kukudharau na kukutukana, kwa sababu wewe kile unachofanya ni ujue kwamba na wewe kitu hicho hicho utafanyiwa. Elewa kwamba kikiwa kizuri utalipwa mazuri na kikiwa kibaya utalipwa mabaya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid.
Anayefanya mema ajifanyia yeye, na anayefanya maovu pia ajifanyia yeye. Na siku akienda kuhesabiwa, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwadhulumu waja wake, bali waja wao wenyewe ndio wanaojidhulumu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipambeni na matendo mazuri ili tutendewe mazuri, na tujiepushe na mabaya ili tusitendewe mabaya tukaenda kujuta kesho mbele za Mwenyezi Mungu. Basi kwa kisa hichi tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuwezeka na ni wenye kukumbuka, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.